Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mary Francis Masanja, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali namba 160 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa maeneo ya utawala katika mamlaka serikali za mitaa hufanyika kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 pamoja na mwongozo wa uanzishwaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, halmashauri ya jiji la Mwanza ina jumla ya watu 594,834 na ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 256, ambapo kilomita za mraba 184 ni ardhi kavu na kilomita za mraba 71 zimefunikwa na maji ya ziwa Victoria. Hivyo halmashauri ya jiji la Mwanza kimsingi ina eneo dogo kijiografia. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uhitaji wa kugawa baadhi ya maeneo mapya ya utawala, lakini kwa sasa serikali imetoa kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa. Asante.
Mheshimiwa Mary Francis Masanja.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nianze kwa kuwapongeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa majibu mazuri ambayo wamenipatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la kwanza ni kwamba kwa kuwa jiji la Mwanza linakadiriwa sasa kuwa na idadi ya watu 600,000 na jiji hili lina tarafa moja tu mpaka sasa. Je, ni lini sasa serikali itaweza kuligawa jiji hili ili kurahisisha maeneo ya kiutawala na kijamii na kurahisisha huduma za wananchi ili ziweze kuwafikia kwa urahisi? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela wananchi wake wanapumulia katika miji midogo ya Kisesa na Usagara. Miji hii sasa imekuwa ni mikubwa. Je, serikali haioni haja sasa ya kuanzisha halmashauri nyingine ili kuwarahisishia hawa wananchi ambao wanaenda kwenye wilaya ya Magu na Misungwi kupata huduma za kijamii na za kiutawala, ili wawezeshe sasa kuanzishwa kwa halmashauri mpya ili wananchi hao waweze kuhudumiwa kikamilifu?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mbunge Mary Masanja amekuwa mara kwa mara akifuatilia swala la ustawi wa wananchi wa mkoa wa Mwanza, na mimi nitumie nafasi hii kwanza kumhakikishia serikali inatambua kwamba idadi ya wananchi katika jiji la Mwanza ni kubwa, na ni kweli kwamba jiji la Mwanza lina tarafa moja tu, na serikali tayari ilishapokea maombi kutoka mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuanzisha tarafa nyingine. Kwa naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali imeshapokea maombi hayo na tutayafanyia kazi muda ukifika ili tuweze kupata tarafa nyingine kwa ajili ya kurahisisha huduma za wananchi katika eneo hilo. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na eneo la Kisesa na Usagara, ni kweli wananchi wa jiji la Mwanza na Ilemela wanapata huduma wale walio jirani na maeneo hayo, na wazo la Mheshimiwa Mbunge ni kuanzisha halmashauri nyingine. Naomba nimpe tu taarifa Mheshimiwa Mbunge kwamba wakae pamoja na mkuu wa mkoa na management nzima ya mkoa na halmashauri hizo na wananchi kwa pamoja kwa kufuata sheria ya kuomba mamlaka mpya kwa maana halmashauri, na baada ya vikao hivi vya DCC na RCC wawasilishe ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye tathmini na kuona uwezekano wa kuanzisha halmashauri nyingine pale itakapokuwa inawezekana. Asante.